Ni katika hafla ya kutoa shukrani katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua aliwashukuru Wakenya kwa kuwachagua na kuahidi kuwa serikali yao itawatendea maendeleo Wakenya wote pasi na ubaguzi. Naibu rais akiendelea na matamshi yake yanayoonekana kuelekezewa kwa baadhi ya mashirika ya kiserikali, akisema kuwa serikali itahakikisha kuwa uchumi unaimarika, akiendelea na kuwaonya makamishna wa kaunti dhidi ya kuzozana na magavana wa kaunti wanakohudumu, akiwataka washirikiane na serikali za kaunti na serikali kuu kuwaletea wakazi maendeleo.
Wale ambaye wako na shida na mambo ya ukweli, mzoee naibu wenu wa rais mapema. Sasa mnataka tuongee ukweli ama uongo? Wakenya wanataka ukweli ama uongo? Sasa hii wafanyikazi ya serikali wanajaribu kubishana na sisi. Sisi tukisema shirika limeanguka na kila mtu anajua limeanguka na tunatoa sababu. Wewe unasema hiyo sababu si ya ukweli na wewe ndio chairman. Si utuambie imeanguka kwa nini? Si Wakenya wanataka kujua?
Aidha, aliwahakikishia wakulima kuwa serikali ina mpango ya kushusha bei ya mbolea hadi shilingi 2500 kwa gunia kama njia moja ya kuimarisha kiwango cha uzalishaji wa chakula nchini.
Mipango inaendelea ya kwamba tukifika Januari, kwa sababu ya mvua ile ya long rains, kuwe na bolea ya kutosha katika sehemu hii. Bwana Senator, wacha nikwambie pia ukweli, unajua si ni watu ya ukweli. Hiyo maneno ya 1500 nikwambie ukweli, hiyo haiwezekani. Wacha tuambiane ukweli, kwa sababu hakuna haja tufurahishe watu alafu baadaye waone sisi ni watu ya uongo. Ile tutajaribu tukiendelea mbele, kwa sababu uchumi iko mbaya, ni tujaribu kutoa 3500 ifike hapo 2500, hapo tutaweka bidii.
Viongozi wengine walioandamana naye wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah wakisema kuwa serikali itafanya hima kuhakikisha uchumi wa Kenya unaimarika.
So that by the time William Ruto finishes his 10 years as our president, we want to see a difference in Kenya. We'll move our country to a level where we are justifiably called a medium income country, if not a developing country that is headed towards a developed country.
Wale ambao ni wafanyikazi kwa serikali, mwache kuashwa na Rigathi Gachagua akisema uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na ni sababu uchumi sio sababu wa Kenya ni wabaya. Uchumi ni mbaya sababu iliporwa, na wenye walipora tunawajua. Ukweli ama si ukweli?
Naibu rais na wandani wake wameendelea na matamshi yao ya dhiki walizopata wakisaka kuingia Ikulu na sasa wakiwaahidi Wakenya kuwatendea maendeleo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.